Naam, salamu alaikum na karibu. Leo tutaangalia mbinu tatu za lugha katika novela ya Mshale wa Matumaini. Tutaangalia mbinu ya tashbihi, istiara na tanakali za sauti. Jina langu ni B Kamau Millicent. Tanakali za sauti ni maneno yanayoiga sauti au hali fulani au namna kitendo kilifanyika. Katika hii novela Mshale wa Matumaini kuna tanakali ya sauti ukurasa wa 8 aya ya 5. Alikataa katakata kusikia ushauri aliopewa. Zahara ndiye anayezungumziwa hapa kwamba alikataa katakata kuhusu kuhama wakati Kadurenge alimshauri wahamie nchi jirani. Kwa hivyo kukataa katakata ndiyo tanakali ya sauti hapo. Ukurasa 11, moyo ulinidunda du du du. Huyo ni Zingo walipokuwa wakitoka Doneka. Alitoka amebeba viatu mkononi na moyo ulikuwa unamdunda du du du. Ukurasa 19, ile tanakali ya sauti ya kukataa katakata inarudiwa hapo. Ni Zingo katika ndoto yake, hapo aya ya mwisho. Anasema walipomwomba refa muda zaidi, refa alikataa katakata. Ukurasa 18, wakimbizi wengi walionekana wakiwa wamechoka tiki. Kuna wale waliolala fofofo. Hii inapatikana katika aya ya 4, kuchoka tiki na kulala fofofo. Ukurasa 20, jasho lilikuwa likinitoka chepechepe mwilini. Hiyo ni aya ya mwisho. Zingo baada ya ndoto yake pale katika kijiji cha Mokowe alipokurupuka, alafu wakimbizi wengine wanashangaa ni nini huyu. Anatueleza kuwa jasho lilikuwa likimtoka chepechepe mwilini. Ukurasa 26, Deno, machozi yalikuwa yakimtoka kapa kapa. Kwa hivyo machozi kutoka kapa kapa vile vile ni tanakali ya sauti. Mbinu ya istiara. Istiara ni mbinu ya lugha ambapo vitu viwili au hali mbili hulinganishwa moja kwa moja. Vitu viwili au hali mbili hulinganishwa kwa kutumia ni au kuwa ama kwa njia ya moja kwa moja. Katika hii novela ukurasa wa 2 aya ya 1 tuna istiara hapo. Swala la tofauti za kikabila nchini mwetu lilikuwa donda sugu katika jamii yetu. Kwa hivyo hilo swala linalinganishwa na donda sugu moja kwa moja. Kuna istiara nyingine ukurasa 32 aya ya 1 hapo mwisho. Niliamini kuwa baba alikuwa chui aliyevaa ngozi ya kondoo. Ni Zingo anapomrejelea Kadurenge kwamba Kadurenge alikuwa chui aliyevaa ngozi ya kondoo. Hizo ndizo istiara ambazo zinapatikana katika hii novela, lakini kumbuka ukipata istiara nyingine unatuongeza pia. Istiara pia huitwa istiari ama wakati mwingine ikaitwa sitiara. Tuna mbinu ya tashbihi. Tashbihi inakaribiana sana na istiara. Manake tashbihi vilevile ni kulinganisha vitu viwili au hali mbili. Tofauti na istiara ambapo vitu au hali zinalinganishwa moja kwa moja, katika tashbihi vitu viwili au hali mbili zinalinganishwa kwa kutumia maneno kama, mithili ya au ja. Kwa hivyo tashbihi ni kulinganisha vitu viwili au hali mbili kwa kutumia maneno kama, mithili ya au ja. Katika hii novela Mshale wa Matumaini, Nafikiri mbinu ya tashbihi ndio mbinu ambayo mwandishi ametumia kwa kiwango kikubwa sana kwenye hadithi. Ukurasa wa 5, hiyo aya ambayo imeendelea kutoka ukurasa wa 4, tuna tashbihi: baba yangu alitulia tuli kama maji ya bwawani. Kurasa 8 kuna tashbihi katika aya ya mwisho, damu zikamwagika kama maji. Kurasa 10, sauti ya mama ililipuka kama fataki. Hiyo ni katika aya ya mwisho. Kwa hivyo sauti ya mamake vile ililipuka inalinganishwa na vile fataki hulipuka. Ukurasa 11, sauti ya mama ilipasua hewa kama radi ya mvua ya kidindia. Hiyo ni katika aya ya pili. Ukurasa huo huo aya ya 3, nilitoka nyumbani kama mwizi. Hiyo pia ni tashbihi. Ukurasa 22 aya ya kwanza, akajinyoosha toa kama sanamu ya kuchonga. Bizulu alipokufa alijinyoosha toa kama sanamu ya kuchonga. Huo huo ukurasa wa 22 aya ya 5, Amwone anatupwa kama mbwa, kama pande la nyama lililooza. Ukurasa 23 aya ya kwanza, maisha ya Bizulu yalizimika ghafla kama taa ya kibatari kwenye upepo mkali. Kama taa, vile maisha yake yalizimika ni kama vile taa ya kibatari huzimika kwenye upepo mkali. Ukurasa 24 aya ya pili, Zahara tunaambiwa alikonda kama ng'onda. Kurasa 25 aya ya kwanza, nywele zake za singa zilibadilika kama paka, ama zilibadilika zikawa kama za paka. Ukurasa 35, nilikuwa kama mgomba wenye mkungu wa ndizi uliokosa nguzo ya kuuhimili. Ni Zingo baada ya kifo cha Zahara anasema alikuwa kama mgomba wenye mkungu wa ndizi uliokosa nguzo ya kuuhimili. Ukurasa 40 aya ya pili, watu waliniona kama zimwi. 41, hiyo aya ya mwisho tunaona aliona huzuni iliyoniandama wakati ule mithili ya mfiwa. Zingo walipomtembelea mzee Msambale. Denu aliona huzuni iliyomwandama Zingo wakati ule, huzuni kama ya mtu ambaye amefiwa. 47 aya ya 4, vita hivyo vilikuwa kama moto uliozimwa ukakataa kuzimika. Na mwisho ukurasa 49, sio mwisho samahani, mzee Msambale alisema kama mtoto aliyekuwa anajifundisha kusoma. Hiyo ni katika aya ya kwanza kwamba mzee Msambale vile alisema ni kama vile mtoto ambaye anajifunza kusema husema. 51, nilizivamia kama mchwa vitabu. Zingo anasema alizivamia kama mchwa. 48, macho ya mzee Msambale katika aya ya pili tunaambiwa yalikuwa yamefumbwa kama ya mtu anayefanya sala. Wakati Zingo alienda kumtembelea na alikuwa mgonjwa, anasema macho yake alikuwa ameyafumba kama ya mtu anayefanya sala. Mwisho ukurasa 53, msako ulikuwa kama neti kubwa iliyotupwa baharini. Aya ya pili, msako ambao ulifanywa ulikuwa kama neti kubwa iliyotupwa baharini. Tumefika mwisho wa mbinu zetu ambazo tulikuwa tukiangalia leo, mbinu ya tanakali za sauti, istiara na tashbihi. Natumai umejifunza. Asante kwa kutazama.
Huenda ikawa pia tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa hii novela Mshale wa Matumaini. Niwashukuru nyote ambao mmekuwa nami tangia tulipoanza na mukhtasari mpaka sasa tunapomalizia na uchambuzi wa mbinu za lugha. Ningependa kuwaacha na methali isemayo, heri kufa macho kuliko kufa moyo. Tafakari hiyo, heri kufa macho kuliko kufa moyo. Asante na kwa heri.